Tukiwa kwenye muktadha huo huo kuhusiana na gonjwa hatari la corona, waziri wa afya Mutahi Kagwe amepuuzilia mbali madai kwamba pesa zilizonuia kukabiliana na janga la virusi vya corona zimefujwa. Kagwe alisema kuwa wizara hiyo ilipokea shilingi bilioni 23 pekee ambazo ni asilimia 13 ya jumla, wakidai au yakidai kwamba kilichotolewa na serikali, Benki ya Dunia na washirika wengine wa kimaendeleo. Alikariri kwamba pesa zilizotolewa kwa wizara hiyo zimetumiwa kwa uadilifu na yuko tayari kuwajibikia pesa hizo.
Some people trade with the KEMSA and may or may not be getting the kind of deals that they are looking for. There are individuals, Mr. Chairman, whose companies directly or indirectly operate at KEMSA, and it is a fact of life, and it is a factor in Chapter 6, is against Chapter 6.
Kagwe aliyefika mbele ya kamati ya afya ya bunge la kitaifa alipuuzilia mbali madai kwamba pesa zilizonuiwa kukabiliana na virusi vya corona vimewanufaisha watu wengine. Alikariri kwamba amechukua hatua kabambe za kuhakikisha uwajibikaji ili kufuatilia matumizi ya pesa za umma zinazonuiwa kwa shughuli hiyo.
COVID funds are not health ministry funds. They are general government funds. Out of 153 billion that was spelled here by the Treasury, less than 15% of that, 20-something billion, is what has come to us. And out of which we can explain very, very clearly.
Kamati hiyo ilishinikiza kuwafahamu watu wakiwemo watumishi wa umma wanaofanya biashara na serikali na hasa halmashauri ya utoaji vifaa vya kimatibabu KEMSA.
With the KEMSA and KTRH, that's clear. These are institutions under the national government, and you can take action and enforce. Who are the private sector people involved? Waziri, I can tell you, the people who are really playing the bandmasters in corruption are actually in the private sector.
Has KEMSA paid out this money? Because they're the donors, those who have given us the money as a country, the money that we have set aside as parliament, if that money has been paid out, then it is money down the drain. And that now brings me to the question, has that money been paid out or is it pending, awaiting investigations?
Kagwe alisema kuwa hatahusishwa katika ripoti za vyombo vya habari na anaweza tu kuthibitisha iwapo ripoti za ukweli zitawasilishwa.
Not relying on innuendo, we are not relying on newspaper reports, we are relying on recommendations from investigating agencies.
Akibainisha jinsi pesa zilivyotumika, katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache pia alisema kuwa kuna vituo 464 vya karantini vilivyo na vitanda 11,952 humu nchini na kwamba ni kaunti 15 zilizotimiza sharti la kuwa na vitanda 300 vya kuwashughulikia wagonjwa wa COVID-19.
We have told KEMSA to deal with the manufacturer so that we get value for money in the country and we just deal directly and avoid the middlemen. We have done that for the testing kits. And I can tell you, I mean, sometimes the pressure is there, but we remain resolutely committed to ensuring that we get value for money. So, and in my letters, I'm usually very clear that please ensure that you procure this from the manufacturers, but as recommended by this subcommittee. On the issue
Bentroy Njue nikiripotia Darubini ya Channel 1.